Leo nataka niwapeleke Mlimani City. Mlimani City ya Marekani ambayo ni Walmart. Okay. Walmart imegawanyika kwa ina different na ina vitengo vitatu, yeah. Ina grocery, ina, hold on, ngoja ni zoom. Kuna grocery and pharmacy, alafu kuna home and living. Okay, garden center. Pia niwapeleke garden center muone. Garden center kuna maua. Kuna maua, kunaweza kuja kununua maua ya kupanda. We're ready for summer. Vitu vya kuweka nje. Huu upande ndo wa garden center huu. Hii vitu vya ku nani kata majani. I think ni mashine za kata majani. Yep.
Hello.
Hey, how you doing?
Good. How are you?
I'm fine, thank you. Hizi ni mbegu za kupanda. Naona mbegu za carrot. Naona kuna carrot, mbegu za kupanda, kuna beetroot. Hivi ni vitu vya kuweka kwenye majani ili majani yasiharibike. Yeah, anyway, huku ni vitu tu vya garden. Mambo ya kwenye garden na pia sehemu za toys za watoto. Yaani huku kote hizi aisle zote huku ni nani toys za watoto. Mpaka kule mwisho. Okay. Kushatoka kwenye toys za watoto. Tunaingia kwenye vitu vya vitanda. Naingia vitu vya vitanda. Kushatoka kwenye vitanda. Walmart ni kubwa sana. Nitapita tu kijuujuu hivi vitu vya jikoni. Vitu vya jikoni. Vitu vya jikoni. Alafu tutaenda huku chini ni vitu vya electronics. Huku kuna nguo, huu upande ni nguo za watoto, nguo za wakubwa na watoto, you know. Hii section za nguo za watoto na nguo kwa ujumla ziko hapa za watoto wakubwa, kila mtu. Okay, so huku nyuma ni electronics. Vitu vyote vya electronics, TV, simu, sijui vitu vya kompyuta, you name it. Vyote viko hapa. Vyote hivi ni vitu vya electronics. Hizi ni simu, I mean, hizi ni TV, entertainment. Unaona? Okay. Na hizo ndo bei zake. Na hizo ndo bei yake. Natoka kwenye electronics. Vitu vya electronics. Yeah.
Vitu vya electronics, ukitaka GoPro hizo wapo. Okay. Ukitaka games zote ziko hapo, na I think hizo sijui nani za kulipia. I don't know about games, so section hii hapa ni section ya vitabu. Ukitaka kusoma, this is the place for you. Kama unapenda kusoma, kuna vitabu. Okay. Sehemu za chakula cha pets, chakula cha pets, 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 pets. Ukiwa na samaki, sehemu ya kuweka samaki wako na vitu vya kuweka kwenye ile nani ya samaki. Okay. Vitu vya kufua, sabuni za kufua. Hivi ni vitu vya freshener, kama air freshener. Kama unataka nyumba yako inuke vizuri, gari lako linuke vizuri, basi vitu hivi hapa. Okay. Okay. Sehemu ya watoto, vitu vya watoto, diapers and everything. Huku bado vitu vya watoto. Haya. Sasa basi nataka niwaambie kuhusu hii. Ukiona uko Walmart au store yoyote ambayo imelokiwa, yani imelokiwa, ukitaka kitu lazima waje kukufungulia, ujue uko Uswahilini. Yani lazima ujue wewe uko Uswahilini. Kwa hiyo ukitaka mtu aje kusaidia unabonyeza hii.
Assistance to the baby formula.
Unaona? Kwa hiyo ukitaka msaada hapo, inamaanisha kwamba wewe uko Uswahilini. Store ambazo au Walmart ambayo vitu havijalokiwa, ujue uko Oyster Bay. Yani ujue wewe uko Oyster Bay. Kama imefungwa hivi, ujue wewe uko Uswahilini. Okay, sasa twendeni sehemu nyingine tena. Haya, ukija sehemu nyingine kama hii hapa. Hii sehemu wanauza condom, wanauza vitu vya pregnancy test. Kama unataka upime mimba ndo unanunua hizi hapa. Lakini ukiona uko sehemu ambayo imefungiwa hivi kama kuku, ujue wewe uko Uswahilini. Shika begi lako kwenye kwapa, maana watakuja kukuibia. Yaani ujue hapa kuna wezi balaa. Ukiona uko sehemu yoyote vitu vimefungiwa, vitu ambavyo vinauzwa bei ghali vimefungwa, hata sio bei ghali tu, kama hii hapa jamani, $9. Perfume zimefungwa, ukitaka paka uite mtu aje kufungulia. Mashine za kunyoa za kiume zimefungwa. Pasta nywele zimefungwa, $2 unapata makeup. $5 unapata makeup. Hizi ni makeup tofauti tofauti. Different shades na shade ya watu zetu. Kuna vitu vingi, kusafisha uso, kuna pencils, kuna eyeshadows, Na hizo ndo bei yake, 98 cents. Unapatia wanja wako. Okay. Please don't forget to like, to share and to subscribe. Usisahau kuwaambia wenzako wa like, wa share na kusubscribe. Thank you. Hey. Yeah. Okay. So hapa ni mambo ya cream, night cream, vitamin C, hydration, everything. Olay. Yep. Ukitaka ku this is my favorite. Yapo ya kuosha uso. Okay. Hi. Hii ni sehemu ya simu. Hii ni sehemu ya simu. Kuna simu yako ambayo huitumii, unakuja unaidumbukiza hapa, alafu hapa wanakulipa kwa cash. Sasa sijui hii mashine inajuaje hiyo simu yako ni shilingi ngapi. Nitatafuta simu nione nitapata shilingi ngapi. Nadhani mtu akikuibia simu ndo analetaga hapa, wanaidumbukiza huko, alafu instant cash for your phone. Ukidumbukiza tu simu unalipwa hapo, instant cash for phones. Unakuwekea dawa. Anyway, hivi. Hi guys, jamani, naomba msisahau kulike, share na kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Alafu msisahau kucomment, usisahau kuambia wenzako wa like, share na kucomment kwenye YouTube channel yangu. Asanteni kwa wale ambao mmesubscribe na kwa wale ambao wanaangalia video zangu. Asanteni na until next time. Nilikuwa nataka nije kuonyesha Mlimani City ya Marekani ambayo ni Walmart. Ziko Mlimani City za aina nyingi, lakini Walmart ni one of them. Nitaenda kuonyesha Mlimani City nyingine. Okay. Thank you for watching. Deuces. Mpaka baadaye, mpaka kesho video nyingine. So click notification button ili nikituma video uwe kwanza kuona video nitakayotuma. Yep. Thank you.